Mdude Nyagali ameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba usiku wa kuamkia leo Wilbrod Slaa ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika yafuatayo. Amesema Dr. Slaa amekamatwa usiku wa manane na jeshi la polisi kisha kupelekwa kituo cha polisi Mbweni. Kulikuwa na hakuna dharura yoyote ya kumkamata mzee huyu usiku, ukizingatia ni mgonjwa na hana muda mrefu tangu afanyie operation. Kinachonishangaza ni baadhi ya watu kudai Dr. Slaa ni CCM licha ya spana zake kwa Samia na serikali mpaka kupelekea kukamatwa mara kwa mara. Halafu hao wanaosema Dr. Slaa ni CCM hawajawahi kukamatwa hata na mgambo kwa sababu ya kupinga serikali. Mtu yeyote anayepiga serikali hii ya kinyonyaji na ya kitekaji atakuwa rafiki yangu hata kama huko nyuma alishawahi kukosea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude Nyagali. Sasa nikusomee haraka haraka hapa comments za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema, mimi naamini Dr. Slaa hakukosea kwa sababu alikuwa anapigana na Mbowe kwa kukaribisha Lowassa kugombea urais bila kuwashirikisha. Hilo langu sioni kama lilikuwa ni kosa walilopishana kiutendaji, ndio maana hakuwahi kufukuzwa wanachama. Mwingine anasema Dr. Slaa ni mnafiki sana, ni mtu wa ajabu, aliongea mabaya sana kuhusu tukio la kupigwa risasi Tundu Antipas Lissu na pia kuhusu tuhuma holela za ugaidi. Lakini mwingine anasema kwamba kuna kale kamsemo menyu mnako kapendaga mmeji kandamitisha ili kuwachanganya watu walihisi kuwa ni mwana CCM. Mwingine anasema hivi Mdude, mtu amekuja kukukamata kiholela bila kufuata utaratibu usiku nyumbani kwako au kazini kwako, je, ukijihami kufanya maamuzi magumu kwao ni kosa kisheria? Nieleze hilo. Lakini mwingine anasema kwamba kaka punguza huo mambo ya ajabu, yani huyu ambaye alipewa mpaka ubalozi ndio unamtetea hivi? Haya ya kukamatwa yanataka mwenyewe, ameongea mambo mpaka anahusisha usalama, ndio aende akathibitishe, sio kuropoka. Mwingine anasema kwamba apambane na hali yake, tangu atusaliti wakati wa Magu nilikuwa natamani hata agongwe na gari huko afe. Mwingine anasema unamshauri nini huyu aende zake huko. Mwingine anasema tunapiga unyanyasaji, hii nchi sio mali ya mtu mmoja wala sio mali ya ushungi, kila mtu aliyezaliwa hapa ni mwenye nchi hii. Kuwa kiongozi haimaanishi una uwezo wa kumiliki akili ya kila mtu. Mwisho unakuja na nini mbaya kukumbuka aliyotokea siri ya chezea pete. Mwingine anasema kwamba huyu mzee ni wa ajabu kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo alikuwa ametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.